Kijana, Mungu anakupenda kwa namna ya kipekee na ajabu sana katika maisha yako. Yaweza kuwa leo ni mara yako ya kwanza unakutana na hizi habari njema za ufalme wa mbinguni. Hichi ni kituo kipya kinachohubiria watu kwa habari ya ufalme wa mbinguni, kinachowafundisha watu kwa habari ya ufalme wa mbinguni, kwa matendo makuu ambayo Mungu amewatendea wanadamu tangu kale mpaka hivi sasa. Kinaitwa Hatua za Kristo, Wana wa Mungu Kijana. Na siku ya leo Mungu ametaka kusema nawe kijana ambaye unanisikia hivi sasa. Hakika Mungu anakupenda kwa namna ya kipekee na ajabu. Ndiyo maana akaamua kumtoa mwanaye Yesu Kristo afe kwa ajili ya madhaifu yako. Madhaifu ni kama dhambi inayokutumikia, unayoitumikia katika giza. Iko nuru inayokutafuta. Yuko tabibu ambaye ni Yesu Kristo anatafuta yaponye maisha yako, ayaponye mapito yako. Tuliopata bahati ya kukaa na wazee wetu ambao hawakumpokea Yesu Kristo mapema, wakaja kumpokea Yesu Kristo wakiwa wamekwisha kuwa wazee, wanakuwa na majuto katika uzee wao. Wanajiuliza, kwa nini sikuweza kumjua Mungu katika ujana wangu, nikamtumikia Mungu nikiwa na nguvu zangu, nikiwa na uzuri wangu. Mapito yao yanakuwa ni mapito ya majuto. Lakini Mungu amependa siku ya leo kijana aseme na wewe, usiwe miongoni wa watu wa namna hiyo. Japo Mungu huwasamehe, kwa sababu Mungu ni rehema, Mungu ni neema, Mungu ni upendo. Mungu huwasamehe mtu anapokwenda mbele zake na kutubu dhambi zake, naye hupata kuwasamehe. Lakini iko kazi ambayo Mungu amemkusudia kama kijana, kwa maana neno la Mungu nasema, namwamini kijana kwa kuwa unayo nguvu na umemshinda yule mwovu. Kuna nguvu kubwa, mpenyo mkubwa ambao Mungu ametazama kwa kijana. Dunia inamtaka kijana, shetani inamtaka kijana, Mungu anamtaka kijana, kwa sababu wewe unayo maono. Na habari njema siku ya leo, mpe Yesu Kristo maisha yako apate kuyabadili maisha yako. Usikubali shetani atumie maisha yako katika udhaifu huo wa namna hiyo, na ukadhani kwamba mimi niko hivi. Yaweza kuwa wewe una udhaifu wa uongo, ukasema mimi niliumbwa niwe na muongo wa namna hii. Yaweza kuwa udhaifu wako wewe ni mvivu wa kazi, unaweza ukasema mimi niliumbwa kwa namna hii. Hapana, hiyo ni kama ni dhambi, huo ni kama uovu ambao unaweza ukawa ni kitu kama ni uasi katika upande wa shetani anaotumia akutesee ewe kijana, nawe usipate kuona furaha ya kumpenda Mungu katika maisha yako, na ukaona kama hatua ikafikia hatua mpaka ukatamani kumkufuru Mungu aliyokuumba. Ila ninao habari njema siku ya leo, mpe Yesu maisha yako na Mungu atakwenda kubadilisha mapito yako ya ujana, yatakwenda kunyoka, na hakika utamfurahia Mungu aliyekuumba, na hakika utakuwa na afya njema. Yako mengi twaweza kuongea, lakini waweza kuwasiliana nasi. Hizi ni Hatua za Kristo, Wana wa Mungu. Hakika ni kituo kinachowafundisha watu kwa habari ya ufalme wa mbinguni, iwe kijana, iwe mzee, iwe mtoto. Watu wenye magonjwa mbalimbali wanafunguliwa kwa namna ya kipekee na ajabu kabisa. Tunaona upendo wa Mungu aliokusudia juu ya watu kuwafungua maisha yao. Usibaki kuteseka na magonjwa ya namna awaye yoyote. Usibaki kuteseka na udhaifu wowote katika maisha yako. Mpatie Yesu Kristo maisha yako na utamwona Mungu anavyokutumainia, anavyokwenda kukutendea njia zako na kuzifungua, na baraka zako utapata kuziona na utakwenda kujivunia Mungu huyo. Mawasiliano yetu ni 0689484999. Hiyo namba ukipiga utaongea na mimi moja kwa moja ni 0689484999. Utaongea na mimi moja kwa moja na nitakuhudumia mahali popote uliko. Kama itapaswa nikufikie au nifike mahali uliko, nitaweza kuja. Lakini hakika hizi ni hatua za Kristo, na waweza kuwa balozi wetu wa kusambaza hizi klipu za video katika mitandao mbalimbali iweze kuwafikia watu wa kila namna ambao Mungu amewakusudia, ukawa kiunganishi, connection ya mtu mwingine kumpenda Mungu. Kwa maana sisi tutahubiri neno la kumfanya mtu ampende Mungu, aweze kuona Mungu astahili sifa na utukufu.
Mungu anakupenda nami pia nawapenda, nawatakia siku njema. Amen.